Kwa hiyo unataka kusema ndugu yangu Othman amefariki?
Ndiyo, Othman amefariki. Na inavyosemekana kifo chake wahusika ni mashemeji zake. Kwa hiyo mpaka sasa Othman ameacha mke tu, lakini yeye mwenyewe hatunaye tena.
Basi naomba nipeleke kwa mke wa Othman, nahitaji kuongea naye.
Kwa sasa siwezi nikakupeleka, ila nitafanya kitu baada ya siku 2 ili muonane.
Sawa.
Pole sana ndugu yangu. Mimi ngoja nikuache. Naamini tutaonana tena kwa muda mwingine.
Mwana, jana nilikuwa na Mumu na nilikuwa namleta hapa nyumbani kwa ajili ya kumuona shemeji yake. Lakini wakati tupo njiani tulipishana na kaka zake, walikuwa wanakimbia huku wakiwa na hofu. Sijajua kuna tatizo gani.
Kwa hiyo wana voice walikuwa wanakimbilia nini?
Hapana, sijui. Ila dada yao alirudi nyumbani kwa ajili ya kuwauliza.
Dada, shikamoni.
Marhaba, karibu.
Asante. Daisha.
Abe.
Mama mdogo kaniagiza nije nikwambie kuwa yeye hataweza kuja kwa sababu hayuko sawa. Kwa hiyo inabidi uende wewe.
Basi sawa. Wewe tangulia, mimi najiandaa kwanza alafu nitakuja.
Haya, asante.
Sawa.
Kwa hiyo twende wote au nikusubiri?
Yote inawezekana. Tunaweza tukaenda wote pia.
Basi sawa.
Bwana Zizo, labda nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijua kwa muda mrefu. Ukweli ni kwamba mimi ni askari mpelelezi.
Kwa hiyo unataka kusema siku zote ninazokutana mimi na wewe kumbe wewe ni askari mpelelezi?
Ndiyo. Mimi ni mpelelezi. Na mpaka sasa upelelezi wangu tayari nishaukamilisha. Na kuhusu ile ahadi niliyokuahidi kuwa baada ya siku 2 nitakukutanisha na shemeji yako, leo ndo inakwenda kutimia. Na hata wale wahalifu waliohusika katika kifo cha ndugu yako Othman, leo ndo siku yao ya kuwatia mbaroni.
Sawa. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Inabidi tuongozane mimi na wewe mpaka eneo la tukio. Hatuna muda wa kupoteza. Tuondoke.
Natumaini nimefika muda mwafaka. Tunaweza tukaenda eneo la tukio.
Ina maana huyu anajifanya mlemavu na mkosefu wa akili ni mpelelezi kama wewe?
Ndiyo. Huyu naye ni mpelelezi kama mimi.
Zundu, si uliniambia huyu ni Taira? Mbona leo yupo kawaida?
Sio hili tu, kuna mengi hujui kuhusu mimi, ila nenda, baadaye tutaongea.
Aye, uvuza balele ewe udlalanga undibiza kabuhlungu.
Mke wangu, mimi sijapotea, ila amenikuta matatizo makubwa sana. Mwambie Zai akueleze.
Zai! Zai!
Vipi mamdogo?
Nilikuwa nimelala hapa. Nilichokiota.
Mumu, vipi?
Zai, natumaini unajua ukweli wote. Tulikuwa tunaomba utueleze.
Mamdogo, wajomba ndio waliohusika kwenye kifo cha baba mdogo.
Mbona umekaa na siri nzito bila kuniambia?
Nilishindwa kukwambia kwa sababu wajomba walikuwa wakinitisha endapo nitakwambia wataniua. Ilikuwa hivi.
Bwana Osmani, lile jambo nadhani limeenda vizuri. Hivyo basi leo nimekabidhiwa hati hii hapa hii. Hivyo basi unaweza ukaikagua kuiangalia kama iko sawa.
Ndugu mwenyekiti, nimezikagua ziko sawa kabisa.
Lakini Osmani, lile eneo mbona umenunua kubwa sana? Kubwa mno. Labda ningependa kuuliza unataka kulifanyia nini?
Mpaka nimenunua eneo kubwa kiasi hiki, nahitaji nifanye uwekezaji. Maana kijiji chetu kimelala sana. Nahitaji nifungue maduka, nahitaji nijenge mabaa, nahitaji kutengeneza viwanja vya michezo, imradi kijiji chetu nacho kichangamke.
Kama ndio hivyo jambo zuri. Jambo zuri, na pia tunashukuru kwa kupata mfadhili. Karibu sana.
Basi sawa mwenyekiti, acha mimi nikuache niende zangu nyumbani.
Sawa. Sawa sawa. Vijana, kuna kitu nataka niwaambie, maana inaniuma sana kuona mtu wakuja anafanya maendeleo hapa kijijini, hafu nyinyi wazawa mmekaa tu.
Mwenyekiti, kuna maana gani kusema hivyo? Mbona tuache njia panda?
Namaanisha nyinyi mpo hapa muda mrefu, hafu mgeni amekuja hapa kijijini, amekaa kwa muda mfupi, amefanya maendeleo makubwa hapa kijijini.
Mwenyekiti, ni nani huyu amekuja kwa muda mfupi na anafanya maendeleo kwenye kijiji hiki?
Si shemeji yenu Osman? Amekuja hapa kijijini amefanya mambo makubwa, na hivi leo katoka kununua kiwanja ili ajiwekeze.
Mwenyekiti bwana, kwa shemeji ndio maendeleo makubwa hapa kijijini. Sasa mwenyekiti, shemeji yetu ana hela gani ya kununua kiwanja kiasi hiko?
Msimsahau shemeji yenu. Shemeji yenu ana hela yule.
Mwenyekiti, unataka kusema mtu alitoka mjini ndio ana hela? Sio kweli bwana. Hana uwezo huo yule.
Sawa, ila chunguzeni. Chunguzeni. Mtaniambia.
Mke wangu na shemeji zangu, nimewaita hapa, kuna jambo nataka tuongee.
Shemeji, sawa, tunakusikiliza.
Katika kijiji hiki nimefanya uwekezaji mkubwa sana. Nimenunua kiwanja kikubwa ili nyie msipate tabu kabisa.
Vizuri na inapendeza pia.
Mume wangu, mbona umefanya mambo kimya kimya bila kuniambia?
Mke wangu, nilikuwa nahitaji kufanya surprise. Na pia nimekufungulia akaunti na nimekuingizia pesa kidogo.
Jamani mume wangu, asante sana.
Shemeji, kumbe upo vizuri sana na inapendeza pia, maana leo umeamua kutushangaza sana.
Basi sawa. Mimi naona niwaache kidogo. Kuna mtu anahitaji kuonana naye huku mbele.
Basi sawa shemeji, haina shida.
Hapo hujakuaga tu eh.
Mwenyekiti, leo tumeamua kuja kwako. Maana siku ile ulituambia vile kuhusu shemeji yetu ana hela, tulikubishia sana, tena sana na tulikaza ukame. Lakini tumeshuhudia leo kwa macho yetu. Shemeji yetu anafungulia dada akaunti na amemmilikisha yeye. Kitu hicho ndo nikaamini kwa wewe mwenyekiti ulituambia kitu ambacho kipo.
Mimi si niliwaambia. Mkanibishia. Nawaambia siku ile mnang'aka.
Ni kweli mwenyekiti ulichokisema. Sasa tutusaidieje kuhusu hili? Maana sisi hatuna ujanja.
Yaani jambo lililobakia niko
Yaani kana kwamba tumue shemeji yetu.
Kwani ajabu hiyo?
Sasa mwenyekiti, tukimuua alafu ikigundulika kama sisi ndio tufanya yale mauaji, sitakuwa ni hatari zaidi.
Jambo hilo halitajulikana kwangu wala kwako wala wewe. Kama mpo tayari, nitawaelekezeni kwa mganga mmoja huyo hatari.
Kwa mwenyekiti, kumbe swala hilo lilikuwa la kwenda kwa mganga ndo tumuue shemeji yetu. Nikajua tuwatumia nguvu zetu sisi.
Mnafikiri mambo yataenda kiholela holela? Lazima mkagamae. Nyinyi ndio mmezaliwa hapa. Ila jambo moja, baada haya mambo kuisha, msije mkanisahau.
Sawa mwenyekiti, sisi tumekuelewa. Na kuhusu hilo ondoa shaka, hatuwezi tukakusahau kabisa. Maana ndio amepanga mipango yote.
Wajomba. Wajomba zangu, kwa yale niliyosikia pale na ukweli ndani yake au nimesikia vibaya?
Ulivyovisikia pale vyote vina ukweli. Hivyo basi, endapo utakamwambia mtu siri hii, tutakutoa roho yako.
Na haijalishi kwa wewe nani kwetu, hata kama ni ndugu yetu, tutakuua.
Aye, uvuza balele ewe ujalanga undibwizaga buzu.
Sawa, karibuni.
Asante sana mganga. Tumekuja mimi na kakangu, tuna shida na tunaamini tutusaidia.
Bila shaka hapa mmefika, hakitoshindikana kitu. Karibuni, semeni shida yenu.
Bwana mganga, si shida yetu iliyotuleta hapa ni pale nyumbani tuna shemeji yetu. Alafu shemeji yetu katoka mjini kaja kijijini, ana hela sana. Alafu sisi tukaangalia tumezaliwa hapa hapa tuna zile hela. Na kikubwa tukimwambia shida zetu wala hata tuzingatii. Na tujalieni maisha yake. Kwa hiyo sisi tumekuja mganga utusaidie kwa hilo. Tunataka tuumue ile mali tumiliki sisi, mimi na mdogo wangu.
Unasikia bwana? Hakuna wasiwasi. Kama nilivyosema hakitoshindikana kitu. Lakini je, mko tayari kukubali masharti yangu?
Ni masharti gani ya mganga?
Umesikia bwana? Nitakukabidhini kitambaa. Sawa? Hicho kitambaa ndio kikafanye mauaji. Sawa? Nikishakabidhini kwa kitambaa, akisheni kwa kitambaa kinarudi kwangu ili nikakizike, ili nafsi isikusumbueni. Sawa?
Sawa mganga.
Pokea. Kuweni makini eh? Kumbukeni msisahau masharti yangu, sawa? Mnaweza mkafanya safari. Sawa?
Sawa.
Hivi ndio ilivyokuwa jamani.
Zizo, yule unayemwona pale ndio shemeji yako ambaye ni mke wa Othman. Duli, na wao ndio watuhumiwa wetu. Ukweli utashafahamika na shahidi yupo.
Aye, uvusabalele ewe udlala ngami undibiza kabuhlungu indlela othetha ngayo usabalele ewe udlala ngami undibiza kabuhlungu indlela othetha ngayo usabalele. Usabalele. Usabalele.